Hizi ni tetesi za usajili, ni kukaribishe popote pale ulipo tuweze kuangazia kipi kinazungumzwa sana huko barani Ulaya, wachezaji gani wanahusishwa kujiungwa na klabu nyingine, kwa sababu msimu mpya muda sio mrefu unaenda kuanza. Sasa hapa nimekuandalia tetesi mbalimbali za usajili, ila kikubwa ni kuombe tu kwamba hapo pembeni kuna kalama kaneno subscribe, basi subscribe hapo ili uweze kuwa mwanafamilia wa Bingwa Online TV. Moja kwa moja, Barcelona, AC Milan, Al Hilal pamoja na Al Nassr wanavutiwa na mshambuliaji wa Liverpool na taifa la Uruguay Darwin Núñez ambaye yeye ana umri wa miaka 26. Je, unafikiri Núñez ni sehemu gani sahihi kwenda kucheza kati ya Barcelona, AC Milan, Al Hilal pamoja na Al Nassr? Basi andika ujumbe mfupi hapo chini. Tukitoka hapo, winga wa Colombia na anachezea katika klabu ya Liverpool Luis Diaz mwenye umri wa miaka 28 ameiambia klabu yake kwamba anataka kujiunga na Bayern Munich. Liverpool walikataa kuhusishwa mapema wiki hii. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba huyu mchezaji saizi Luis Diaz ameamua kuiambia timu ambaye anaichezea kwamba sasa hivi anataka kutoka hapo na kwenda kutafuta changamoto mpya katika klabu ya Bayern Munich. Je, kwa namna ambavyo anacheza Luis Diaz, unafikiri kwa hivi sasa ni wakati sahihi kwa yeye kuondoka katika klabu yake na kwenda kujiunga na Bayern Munich? Basi dondosha komenti yako hapo chini. Galatasaray wametoa ofa ya euro milioni 3 kwa mlinda mlango wa Manchester City na taifa la Brazil Anderson mwenye umri wa miaka 21. Je, Anderson atakubali kung'oka na kwenda katika timu hiyo ya Galatasaray? Basi yote tusubiri. Tukitoka hapo tunabaki hapo hapo Manchester City wanafikiria kumnunua mlinda mlango Mwingereza James Trafford mwenye umri wa miaka 26 arejee klabuni kutoka Burnley, lakini wapo tu mmoja wa makipa wao wawili wakuu ataondoka, kwa sababu tunajua kama Galatasaray naye wanataka kuondoka na Brazil na huyu Anderson anahitajika na Galatasaray. Kwa hiyo ni muhimu wao wajiweza kujiwekea ulinzi mapema. Kiungo wa kati wa Uholanzi na RS Leipzig Xavi Simons anapendelea kuhama ligi ya Premier huku Chelsea na Arsenal wakifuatilia hali yake. Kutoka hapo tunafika mpaka Barcelona italipa mshahara wote wa mshambuliaji wa Manchester United Marcus Rashford wa pauni milioni 32 kwa wiki katika mkataba ambao unatarajia kumpeleka mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza mwenye umri wa miaka 27 wa klabu hiyo ya Uhispania kwa mkopo wa awali wa msimu mzima. Kwa hiyo Rashford msimu ujao tutamuona katika viunga vya Barcelona. Lakini Liverpool wamewasilisha ofa ya euro milioni 69 pamoja na nyongeza ya euro milioni 78 kwa ujumla kwa mshambuliaji wa Eintracht Frankfurt mwenye umri wa miaka 23 Mfaransa huyo Hugo Ekitike ili waweze kunasa saini yake. Liverpool hapo hapo wanapewa nafasi kubwa ya kumnunua kiungo wa kati wa Crystal Palace na taifa la England Adam Wharton mwenye umri wa miaka 21 juu ya Tottenham, lakini sio hadi msimu wa joto, kwani mchezaji huyo anataka kukaa mwaka mwingine Salzburg. Tukitoka hapo tunafika hatua ya winga wa Manchester United na Uingereza Jadon Sancho kutaka kujiunga na klabu ya Juve kuna karibia kukamilika, huku vilabu hivyo viwili vikiwa vimekamilisha baadhi ya maelezo kuhusu uhamisho wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25. Kwa hiyo Sancho anahitaji kuondoka katika klabu ya Manchester United. Juve wako tayari kukabiliana na Manchester United kwa dau ya euro milioni 25 kumnunua Sancho ambaye yuko katika makubaliano kamili na wababe hao wa Serie A kuhusu kandarasi ya miaka 4 yenye thamani ya euro milioni 6 kwa mwaka. Liverpool wamewasilisha ofa ya euro milioni 69 pamoja na nyongeza ya huyu kama nilivyokuambia tokea pale kwa Hugo Ekitike kwamba wao wanahitaji. Basi tudondoshee komenti yako hapo chini, la kikubwa nikwambie tu kwamba kama bado huja subscribe Uja share, uja like pamoja na comment, basi subscribe, share ili uweze kuwa mwanafamilia wa Bingwa wa Mtaatz. Hapa kila siku tutakuwa tunakudondoshea bumper to bumper zile TETESI ZA USAJILI ambazo zitakuwa zinazungumzwa kunako barani Ulaya, utakuwa unazipata katika package moja. Hii ni Bingwa wa Mtaatz. Subscribe, share na ucomment.